Kusimama kwangu tu hapa leo, mna uhakika kwamba kuna ahadi nyingi niliahidi na zimeanza kutekelezwa, ikiwa ni pamoja na ya mimi kuanza kunenepa. Au hamjagundua bado? Maana nimesifiwa hapa kwamba nimeshaanza kunenepa na mimi niliwaahidi jamani. Kwa hiyo muwe na uhakika ahadi nyingine zote tulizoahidi zitatekelezwa, tulizozisema wakati wa kampeni, tulizozisema kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi zitatekelezwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa zikija tunapata changamoto, utupelekee salamu kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Lakini pia kwenye hili eneo la barabara, waheshimiwa madiwani wako hapo nyuma, nao kila mmoja wao angepata fursa ya kusema, kila mmoja wao ameguswa kwenye kata zao. Kwenye eneo la maji amesimama hapa Mheshimiwa Naibu Waziri, ameeleza kwamba upo mradi mkubwa unaokuja. Mpaka sasa mkimbiza mwenge wetu mkuu ambaye leo umetuletea mwenge hapa, tulipokuwa tunasema mwenge umulike kila mahali, mradi huu mpaka sasa tumeshapewa bilioni 2 na mradi unaenda kuanza, japokuwa utatumia fedha nyingi kama alivyosema naibu waziri. Utupelekee salamu hizo za shukrani kwa sababu mradi huu mkubwa wa maji wa Kiwira utakapokamilika utamaliza tatizo la maji Mbeya mjini. Kila mahali kutakuwa na mabomba ya maji. Utupelekee salamu za shukrani. Lakini pia kwenye eneo la elimu, pamoja na mambo mengine yote ambayo leo umeweza kutembelea shule kwa upande wa Mbeya vijijini, lakini hapa Mbeya mjini kama kungetokea fursa ungezitembelea pia shule mbalimbali. Ila niseme kipekee kabisa, kwa mwaka huu wa budget tumetengewa zaidi ya milioni 600 kwa ajili ya kujenga sekondari shule ya kata yetu ya Iziwa. Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana kwa fedha hizo. Kata ya Iziwa haina shule ya sekondari kabisa, na fedha hizi zinaenda kujenga shule hiyo na itakamilika kabisa. Utupelekee salamu za shukrani. Pamoja na eneo hilo la elimu, eneo la afya, tunazo fedha nyingi ambazo zimekuja hapa Mbeya mjini. Leo umepata fursa ya kutembelea hospitali yetu ya wilaya Igawilo. Hospitali hii ilikuwa kituo cha afya kama ulivyopata taarifa, lakini serikali ya awamu ya sita imetuletea zaidi ya bilioni 1.5 ili kuweza kukibadilisha kituo cha afya cha Igawilo. Hassan kwa fedha hizo za kutubadilishia kituo cha afya kwenda kuwa hospitali. Lakini kwenye eneo hili hili la afya, kata yetu ya Iyela, mbele tu kidogo hapo, mwenge huu ungepata fursa ungeenda kutazama, lakini tumeletewa pia milioni 500 na kituo cha afya kimeshaanza kujengwa. Kata ya Iyela ni kati ya kata kubwa sana hapa mjini, na watu walikuwa wanaenda mwendo mrefu kwenda kupata huduma. Na kwa hivyo tunatoa taarifa kwa mwenge wetu huu wa uhuru kwamba fedha hizo milioni 500 zimeshaanza kazi. Utupelekee salamu za shukrani kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa ningepata fursa ndefu ningeorodhesha mambo mengi, lakini ziko fedha pia tulizoletewa kwa ajili ya kituo cha afya upande wa kata yetu ya Itagano milioni 250. Tunaamini kata zetu zote ambazo hazina vituo vya afya zinaenda kupata, lakini kata zetu ambazo hazina shule pia zinaenda kupata shule. Kama ulivyoelezwa upande wa Mbeya vijijini kwamba ile shule tuliyoenda pale ya Juhudi Usongwe imejengwa kwa nguvu za wananchi, lakini pia halmashauri. Na sisi Mbeya mjini tunayo bidii katika kuhakikisha miundombinu ya elimu inakaa sawa sawa. Tumeshaanza ujenzi wa shule Itende. Tunataka kata yetu ya Itende iwe na shule ya sekondari, watoto wetu wasilazimike kwenda kwenye kata Iwambi ili waweze kusoma vizuri.
Makao makuu.